Yes, hello hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stop subscribe. So leo ni siku ingine, jua imetuchapa kidogo, lakini tunatumai, naona mawingu zinabadilika badilika, at least kamvua kanaweza nyesha kwa siku ya leo. So it's been a long time though, si siku mrefu sana, kwa sababu nilikuwa nimeenda underwater trying to solve two to three things about my mom, though hiyo ni it is a bit complicated, yeah, but I'm here na these guys here. So today tulikuwa tunaona tufanye mambili tatu tu, kuna mazungumzo tunataka kuzungumza hapa and so that we can sort it out na we will know more. Ya Mungu ni mengi, ya Mungu ni mengi. So, na yeah.
Na dunia ni machache.
So natumai pia nyinyi popote mlipo, natumai mko salama salmini, mko buheri wa afya, jinsi pia sisi tulivyo hapa, mambo iko shwari, tunashukuru Mungu kwa uhai, afya. Despite the challenges that we are facing, we don't mind because we know anayetangulia ni Mungu, sisi tuko nyuma. Yeye kazi yake ni kutusafishia, kisha sisi tunapita kwa upanga, tunapita, yeye ametutayarishia, so we have no worries. Yeye akitangulia, malaika wametuzunguka wanne, security iko sawa. Hakuna security muhimu na security dhabiti kama ile security ambayo Mungu anatupa. So natumai pia mko freshi, mambo iko shwari. Kwa wale ambao wanapitia mawili matatu katika maisha yao, natumai pia Mungu aingilie kati na aanze kuwapa mawazo na aanze kukamilisha chochote mnachopitia katika maisha yenu.
Sasa Mark,
Amen. So today tuko na Felister hapa na huyu jamaa na we had a certain meeting that we want to solve two or three things.
sasa Mark, wewe hata una heshima saa zingine. Si uite tu ndugu yako basi. Huyu jamaa. Okay, ni jamii yako.
Ni jamii ya nani?
Ni jamii yako.
Okay, mi sina, unajua I cannot disagree but we disagree to agree, of which pia mimi sijui na sitaki kupinga na sitaki kusema mambo mengi kuhusu huyu msee, unaona?
Mi nataka kujua hiyo kitu nilikuwa nataka kuambiwa.
So wewe ndio unaweza sema what you know.
So Kayo, leo nimekuleta hapa na Mark. Ili at least ile kitu inaitwa familia. Familia, wewe na Mark ni kitu kimoja. Like you are sharing blood.
Kivipi?
Wewe ni ndugu wa Mark.
Aje sasa?
So from today ujue wewe ni ndugu wa Mark na Mark ajue
Na wewe uko na evidence.
Nyinyi ndo mnaamua tu.
wewe ni ndugu ya. Si sisi tunaamua.
Nyinyi ndo mnaamua.
Si sisi tunaamua.
Oh, nyinyi ndo mnaamua ati
Sasa mimi nimeamua na nani? Mimi nimekwambia wewe ni ndugu wa Mark, ujue hivyo.
yani mlikaa mkaamua tu sasa juu amjuangi wazazi wangu watu wetu, niko tu ndugu ya Mark.
Wewe unajua wazazi wako. Wewe unajua wazazi wako?
Mbona nisijue?
Oh, sasa kama unawajua enda uwaulize. Na Mark je, is he part of your family? Kama unawajua, enda ukaulize, labda uko na wazazi wenye wanajua zaidi ya venye wewe unaweza jua.
Saa kivipi sasa mi ni ndugu ya Mark?
So umesema uko na family, uko na mamako. By the way, do you know even where your mom is?
Mi naye najua mama yangu ako wapi.
Unajua? Okay, and do you know that you have a twin brother?
Eh,
Unajua.
Wewe unajua uko na twin brother na sio mimi.
Sasa kama unajua uko na twin,
hapana, mi sijui.
Mbona tena unasema tena ujui?
Kaa hizo mi sijui. Juu mi sijui pe mnatoa vitu za mnaongea hapa.
this man is confused.
Au kama mi ni ndugu ya Mark.
Wewe Kayo, sema ukweli. Wewe si uko na twin wako? Hata kama si Mark, sema tu ukweli. Si wewe uko na twin wako?
Wewe uko na twin, si ujibu kitu mara moja, kama ni kitu ya kusema yeye ama hapana. Ni nini unatupeleka makona mingi?
Eh.
Mimi nimekwambia na shakubali ya kwanza. Sasa sijui anangoja nini.
Fanya hivi. Hizi maneno zimetoka wapi kwanza?
Wewe sema si uko na twin.
Ah, si pia mi nataka kujua kitu nataka kujua.
Okay, niambie si uko na twin wako? Oh, it's okay, you will know.
Eh,
Sasa wewe si uko na twin wako?
naweza kuwa na twin wangu.
Unaweza kuwa naye.
Wewe unajua ako na
Kumaanisha ana
As in, si, hiyo ni example unasema ama ni example anatoa ama
sasa twin, huu twin ni ule twin walikuwa kwa picha na yeye ndio twin brother wake.
Ndio twin, ndo twin wake sasa.
picha gani hiyo? Picha gani hiyo?
Picha
Na sasa
Nimekuuliza
gani hiyo?
inakuwaje?
swali, una suppose kujibu.
Ah, picha gani hiyo huyu mtu anasema?
Wewe si uko na twin?
Na hiyo ni picha gani?
We jibu kitu madama nakuuliza, uko na twin? Kwani kusema yes or no?
Kayo, si uko na twin wewe? Hata nikiwa na wewe nilikuwa
Si useme tu yes or no. Mbona unakuanga na mambo
Hiyo
nakusikianga ukisema uko
mingi?
picha ni gani?
na twin.
Hiyo picha ni gani?
Okay, sema wewe uko na twin.
Picha ni gani kwanza?
Ah, mbona huwa anatupeleka nyuma,
Sijui
Picha ni
anaturudisha
bwana yako
gani?
nyuma?
anatakanga nini.
Unajua hamwezi
Si uongeleshe bwana yako umwambie kama ni twin ako nao.
Nilishai kuambia Kayo is not my man, okay? Kayo is my friend. Eh, hakuna kitu cha ati tu niongeleshe bwanangu. Wewe hebu muulize kama ni bwanangu.
We, picha ni gani?
Wewe uliza huyu picha ni gani?
Kayo, wewe si uko na twin? Nikubalie tu ni yes or no, alafu tukuambie way forward of the reason why we are
Na si useme tu yes or no. Eh.
Acha basi niseme tu yes.
asking.
Si ati wacha basi niseme tu yes.
Kwa hivyo una uhakika kama uko na twin ama unamaanisha nini?
Eh.
Si ndio hiyo nimewapea jibu mnahitaji kusikia. Acha basi niseme tu ni yes, niko na twin.
Mark, Kayo ako na twin.
Ako na twin yeye.
Aje?
Ako na twin wake
Yeah.
Unajua aje?
mwenye wana resemble na yeye kabisa. Na mimi ninaijua kwa sababu ya ile picha nilikuletea. Na Kayo wewe sema mwanzo jina yako kamili unaitwa nani?
Na hiyo picha mbona hujanionyesha? Sikayo. Kwani mnataka jina yangu gani?
Sema tu jina yako kamili unaitwa nani?
Jina yangu kamili aje sasa?
Okay, full name.
Sikuelewi. Full name. Si ni Kayo?
Kayo is a full name.
Eh, Kayo.
Why do you behave like you haujaenda shule? Hmm? Mbona sasa unataka turudishane nyuma? Why do you behave like a local man?
Sawa. Hiyo jina yangu full.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Kayo ni Tekayo.
Tekayo nani? Hmm?
Hiyo si lazima ujue kwanza.
Wewe ulisema anaitwa nani?
Mark.
Na mbona huyu mtu anaangalia angalia hivyo?
Wewe kuenda huko bwana. Wewe ulisema anaitwa.
This man is your brother.
Kuna kitu fishy
Wewe nataka unipruvie.
Huyu anaitwa Meshak Tekayo.
inaendelea hapa.
Did I not tell you that? Na hii Kayo inakuja form yake, it's just short form of Tekayo, unaona?
Nyi penye mnatoa hizi story.
So this the twin na ako na mwenzake.
Penye mnatoa hizi story.
Na huo mwenzake anajua mahali yuko.
Penye mnatoa hizi maneno.
Na kama amekuambia anajua mahali madhe yuko, that's your mom, anajua mahali mamako yuko. And I know very well.
Na wewe ulijua like hii story, how do you know? Like huyu jamaa unajua tunaweza enda na yeye DNA.
Nyi penye mnatoa hizo maneno.
Tuende na huyu mtu DNA.
Wewe shida yako ni nini? Wewe uliambiwa na mamako, rudi nyuma, kuna ndugu yako pale.
Ati Meshak Tekayo. Umetoa wapi hiyo story ya Meshak Tekayo? Umetoa wapi hiyo jina?
Na umeulizia kuhusu picha hapa. Hmm?
Hiyo picha ilitoka wapi pia?
So hiyo picha ilitoka kwa mamake Mark mlezi. Unaona?
Ni upi huyo?
Huyo mama mchawi, huyo mamake Mark mchawi mlezi, huyo mamake mlezi ndio anataka kuwafilisisha nyote. Unajua?
Kwani huyu anakuanga na mali?
Sasa ha?
Huyu anakuanga na mali.
Oh. So wewe mali yako si mali yao.
Wewe unakwanga na mali
Unajua Mark, hiyo mali
na yeye anakwanga na mali.
Wewe uko na nini?
yenye uko nayo ni madhako ndiye alitengeneza, kwa sababu wewe ndio mkubwa wao. Akasemaje? Kana huu Mark at least juu mamako alishindwa na life. Huh? So
Mama yake ni nani kwanza?
mamake ndo mamako. Mamake mzazi ndo mamako Kayo. Mamako alikwambia rudi nyuma uende uchunge yule ndugu yako.
Mama yake mwenye alimuibia mali vile unasema.
At least unaweza kuwa unakampeanga
Mwenye alikupea picha ndo mama yangu.
Sasa yeye ananichunga aje na mimi hata ukiangalia ukijana.
support. Sasa wewe kama nyinyi wote ni maadui, mimi sitaki kujua, mimi nishawaambia huu ni Kayo na we ni Mark, you are brothers.
Mwenye alikupea picha, mwenye alikupea picha ndo mama yangu.
Ama hii ni trap mnanipanganga na ukayo.
Mwenye alikupea, sikieni.
Wewe usiniguse wewe, hebu songa kwa. Ama hii ni
Sasa ni nini mnajaribu
Na wewe
trap umepanga na huyu mtu.
kufanya?
unasema nini wewe?
Ni nini wewe ni nini unajaribu kufanya?
Mimi hata siwezi kwa ndugu ya huyu mtu. Hiyo ni maneno, sijui mnatoa wapi hizo maneno.
Okay, uwezi. Hata usikue, mimi nishakwambia Mark ndo ndugu yako.
Mwenye alikupea picha ndo mama yangu.
Kama hakuna mamako alinipea picha ya wapi?
Si umesema mama yake ndo mama yangu.
This man ako na mama mlezi. Do you understand? Mzazi na mlezi ni watu wawili tofauti.
Sasa mlezi ndo alikupea picha.
Sasa mlezi alikuwa na ficha siri kuhusu Mark, na wakaenda wakafanya
Hebu nitafutieni hiyo picha, ako nayo? Uko na hiyo picha?
Wewe nakuletea picha, acha mdomo usikie kwanza kitu unaambiwa.
nini? Wakatumbuiza hiyo nini picha nyuma
Unakuanga na kiburi.
Uko na hiyo picha wewe, uko na hiyo picha?
ya
Wewe sema wewe kitu unaendelea huko.
Mark. Mimi sitaki kelele. Kwa nini hamtaki kuelewana?
Hapana, penye hizi vitu zimetoka ndo
I thought you are men. I thought you are men. What do you behave like?
Twende DNA.
sasa hizo vitu zote ulikuwa unaambia huyu mtu kwanza, na mi sijui.
Okay, mi sina shida. Ha?
Na mi ndo muhusika hapo.
Mi sina shida. Kama unaona uende DNA na yeye ni sawa, unaweza enda.
Wewe unaishi wapi? Wewe unaishingi wapi?
Is that a question? Wewe umesema unaenda DNA, si
Ama unaishi na yeye?
Nishaanza kuwaona.
lazima ujue mahali Kayo anaishi.
Nishaanza kuona kitu inakuja.
Ha?
Unataka ujue kwangu ndo ukuje unifanyie kitu, si ndio?
Sasa sikia huyu.
Sikia
Mwenda wazimu.
Sasa wacha niwaambie.
Mbona unaruka tu kwa penye naishi?
Ai.
Nyinyi kama mnajua mnataka kuvurugana, mimi sitaki kujua hiyo story.
Mi nawaona. Mi nawaona tu.
We fanya hivi, kama uniamini, juu mimi nimekwambia I want to tell you the truth about your family and your life.
Juu mi nashangaa mbona tu anaruka akiuliza penye naishi.
Na ukikataa, mimi sitaki kujua.
Wewe tuambie
Fanya
Mbona
penye unaishi.
hivi,
unaruka tu
Wewe
Mark,
ukiuliza penye naishi?
anaishingi wapi?
you have a lot of money, si ndio? We ni multibillionaire.
Iko wapi? Iko wapi?
Oh, huyu jamaa ako na pesa.
Kwa sababu we ni multibillionaire, you want to do DNA, ama kama uko na watu wako unaweza waambia Mark need to do DNA.
Watu wa gani? Watu wa gani?
Okay, watu saidiana. Unaweza kuwa uko chini, by the way, you've been down since I took.
Unataka DNA? Mi naye najua mi si ndugu yako.
Na wewe unaweza kuwa je ndugu yangu?
Funga mdomo nikuongeleshe.
Kwani naweza nini huyu mtu?
Wacha nikwambie Kayo.
Wewe unaweza kuwa ndugu yangu?
Unajua huyu mwanaume ni mimi ndio mamake ndiye alifanya akafilisika venye sahi yuko. Hata hiyo DNA, Mark is a billionaire.
Mama yake ni mama yangu.
Ni venye sasa hana hizo documents, hana hizo mali.
Wewe ni bilionea.
Hey, this is your brother. Na hizo mali zote inafanya kuwe bilionea kwa sababu yule mama alinyakua hizo mali na hataki mchukue, ameramba.
Huyu jamani
Wewe unachekanga nini?
Mark sahi amebaki maskini hai hai.
Unachekanga nini?
sasa tu huyu jamaa ni bilionea.
Hapana, cheka cheka hapo, unacheka ujinga.
Sasa wacha nikwambie. Kwa sababu Mark, you want to be sure of what I am saying. Okay, hata mimi naweza talk to fans.
Ni sawa, twende
Fans gani?
Fan?
DNA.
We hakuna kitu sijui unaongea na fans.
Mimi naweza mwambia fan
We unaongea na mimi,
Hata hiyo DNA
kwa sababu aniamini.
unaongea na mimi.
sikia wewe.
Wewe
Saidieni Mark aende
Hiyo
usiniguse wewe,
afanye DNA.
DNA hata
utalia hapa wewe.
Hakuna cha
tuhitaji.
Ai,
Hiyo DNA hata
kupigana hapa.
ananiambia nini?
tuhitaji kwa sababu najua wewe si ndugu yangu.
Ona wewe unaweza kuwa ndugu yangu.
Najua hivyo.
Mark, Mark,
Na unataka DNA kwa nini? Si wewe ndo unataka.
Unaweza kuwa ndugu yangu wewe.
Huyu jamaa ni kana nataka nikuwe ndugu yake by.
Mark, Mark,
Ukuwe ndugu yangu. Mi amai mada tukue ndugu yangu.
Mark, can you just listen to
Hiyo ndo kitu
Kwenda huko
me?
unahitaji.
bana, enda
Kayo, funga mdomo, funga mdomo niwaambie.
Hiyo ndo kitu unataka.
Unajua mahali madhe yuko?
mgani?
Mi mama yangu naye najua penye yako.
Mamake wewe unajua mahali unajua?
Eh.
You
Ako wapi?
Mama yake naye sijui yako wapi.
can you contact?
Ako wapi? Huyo mamako ako wapi?
Juu hatuwezi kwa mandugu.
Wewe unajua,
Ndio nikuulize, unaweza contact madhe ama hana simu? Hana simu mpaka ureach mahali
Mbona ni mcontact?
wewe unaweza ongea.
yuko, si ndio?
Kuna kitu hapa.
Wewe unaweza ongea na
Wacha nikwambie.
Kuna jambo hapa.
Mimi kama Kayo amekataa Mark, let's do this.
Mama yangu naye najua penye yako. Hiyo naye msikuwe na shida nayo.
Wacha tujaribu tutafute huyu twin wake mwingine, ndio sasa tusikie upande wake anaongea nini.
Twin tena.
Juu umesikia hakuna cha trap na me I can't trap you.
Ama hii ni trap, mnanitrap na huu Kayo.
I can't.
Twin.
Why should I do that? I am just helping you. Why should I trap you?
Twin.
Itanisaidia na nini? Mi nakusaidia nikuambie tu ukweli, reality ni kwamba this man here is part of your family.
Ati niko na twin.
Huyu ndio twin wa mmoja wa wale twin wenye walikuwa kwa yule picha. Hata mamako atakwambia ukweli. Huyu Kayo kuna kitu anakuficha. Aliambia na madhake, go back. Unaona?
Go back meaning anajua alikuwa anakuja kutafuta nani.
Anajua kuna ndugu yake. Sasa sijui kama anajua wewe ndio ndugu yake, juu hataki kuelewa.
Na kama unajua ndugu yako si useme.
Alitumwa rudi utafute ndugu yako ukae kama msaidizi wake.
Usiniinulie hivyo.
Sasa
Usiniinulie hivyo
Unasikia?
akuja kipepo.
sauti, sawa.
Kipipu kiaje?
Si alikuja kipepo huyu mtu ama ujangi kimtu ni kipepo.
Me I don't know. Labda mtu atatumia sura ya Kayo kuku nini?
Sasa mtu kaa huyo ndo anaweza kuwa ndugu yangu.
We Kayo umekuwa pepo lini?
Lini?
Niambie wewe umekuwa pepo lini?
Nimekuwa pepo lini wewe?
Wewe unataka kuniambia hujui tabia huyu mtu.
Mi najua wapi?
Nimekuwa pepo lini wewe useme?
Mi najua wapi?
Wewe usijaribu kunigusa utakula ngumi.
Mimi Kayo najua mi sijaiona akikuwa pepo. Sasa mi nashindwa na wewe alikuwa pepo lini? Angekuwa pepo hata hapa sasa hii angekuwa na sisi.
Si nguvu ziliisha.
Okay, so hata wewe pia unajua hii historia ya nguvu zake ziliisha.
Nguvu iliisha.
Kumaanisha hata wewe pia ni pepo.
Nani? Nani? Unajuaje?
Kumaanisha wewe ni pepo. Juu pepo huandamana pamoja.
Unajuaje hata mimi ndo nimemsaidia hizo mapepo zimemtoka?
Hebu nikuulize swali.
Okay, mimi Mark, mi sitaki kujua kama
Au mandugu zenye uko na mandugu?
Mark ajui.
Mimi najua. Mi uliza huyu, unauliza the wrong person, uliza huyu.
Wewe unauliza Mark nini? Wewe unauliza Mark nini? Uko na mandugu.
Na ni yeye anataka DNA mbona?
Wewe nimekuuliza, do you have a twin brother?
Na mbona anataka DNA?
Yes.
Ukasema yes. Si umesema?
Naweza kuwa na mimi nimejibu tu juu ni example, nika hiyo si ni swali ya example tu.
Unaweza nini? Uko naye, we kubali. Hakuna cha swali ya nini hapa.
Na unajua Abubakar? Are you related to Abubakar?
Sasa hizo ni maneno gani mmeleta hapa? Abubakar si namjua basi.
Si aseme ukweli. Na huyo hawezi kuwa ati hiyo ndio nini wako.
Hawezi kuwa ndio.
Twin wako.
Ndio twin wako.
Mi Abubakar namjua, lakini hizo zenye mnasema mi sielewi.
Okay, Mark, we need to do DNA test.
Oh. Mi na swali nauliza ni wewe uko na mandugu.
Ndio ukue na uhakika. I am not talking shit.
Huyu jamaa ako na ndugu.
Na siongelei kitu nimefikiria kwa akili nikuje nilete mbele ya watu nifurahishe watu. Oh, Felister has changed. I have nothing to do with kufurahisha watu hapa mbele. Mi nimekuja kusaidia Mark, nimwambie ukweli wake. Kama ni kufanya DNA, Mark, just do that. Confirm this man here is your brother. Na kuna twin wake. Unaelewa hiyo mambo? Na uende kwa huyo mama kupatie mali yako. Mimi sina mali. Na kwa sababu nimejitolea kukusaidia, yule mama alinyakua hizo vitu zote akakaa nazo.
Huyu jamaa.
Amenishinda hata kunipatia chance yangu pia mimi nikuwe na nini yangu.
Na hizi stori zote zimetoka wapi? Unajua mimi nashangaa.
Wewe ukikubali uko na twin utajua hayo story yote yametoka wapi. Na ukikubali unajua mahali mamako yuko,
Na huyu jamaa ako na mandugu. Hiyo ndo swali
Mandugu gani?
mandugu zake ndio nyinyi sasa.
namuuliza.
Wewe na huyo twin wake mwingine. Sasa huyo na ndugu anatoa wapi? Maskini oyae kama huyu anatoa mandugu wapi?
Bado unanitukana.
Ah! Kwani ni matusi jamani? Mimi sijakutusi, nimemwelezea tu wewe ni maskini.
Na si nimesikia ako na pesa
Umesimama tu hivyo kama island, hauna hata mandugu wa kukusaidia. Hivyo tu ndio nimesema, lakini nisamehe rafiki yangu.
fanya hivi. Lipa hiyo DNA tujue. Na hata haina haja
Siwezi lipa, bado ni
Mimi
upoteze pesa juu mimi najua mimi si ndugu yako.
wewe, kwani ni pesa yako?
Juu tabia huyu mtu
ni yako.
Kwani ni pesa yako?
haiwezi kwa yetu. Tabia ya mtu kama huyu haiwezi kwa familia yetu.
We tabia yako inaweza kuwa yetu. Tabia yako inaweza kuwa ni tabia yetu.
Basi ni kama mnajuana, mimi mnanishinda. Ni kama mnajua, mbona mnabishana?
Tabia ya huyu mtu haiwezi kwa
Ni kama
Na we tabia yako inaweza kuwa ya familia.
familia yetu.
Ati vile mimi natoka vile mimi niko nikuwe na
wacha nikwambie.
Hata
tabia za huyu mtu.
Wacha nikwambie.
mi tabia yangu ni mzuri.
Wacha nikwambie. Can I tell you? Kuna tu ndege mmoja, eh? Achangi rangi yake, hata akizaa mandege 10, hata akizaa zaidi gani, achangi. Sasa mamako alizaa, nyote mnafanana. Hakuna cha ati oh, huyu ako na tabia za huyu, oh. Hakuna mtu mwenye ameiga tabia za mtu mwingine. Kila mtu ametoa tabia kwa mamake. Kama mama yenu alikuwa na hizi tabia, mara mwingine ni pepo, mara mwingine sijui ni nini. Labda ni familia yenu. Nendeni ukalize baba yenu. Hata baba yako yuko. Hata ukitaka naweza kukupeleka mahali yuko.
Mimi nataka kujua kama wewe unajua uko na mandugu.
Ati una ule mchawi,
Mchawi mgani?
Juu mimi naye najua kitu natafutanga.
ule baba mchawi.
Wewe huyo ndiye alikuzaa. Wewe unasema huyo baba mchawi, huyo ndo unamjua, si ndio?
Wewe unajua babangu.
I know your father. Mimi hata najua hadi mahali yuko.
Wewe ulijua aje?
Even this one hajui.
Wewe ulijua aje?
Kwa nini nisijue?
Ulipelekwa na mamangu.
Kwa nini nisijue Mark? Hmm? Do you know mimi ni for okay.
My real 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 father.
Nimeishi na wewe miaka 5 yote. Eh? 5 yote ukiishi na mtu, huwezi jua mtu. Huwezi mjua. I know you. I know you na vitu vyako vyote. Na familia yako yote.
Na mbona utakangi kusema tu mara moja?
Why should I say it once? Ndio ufanye nini? Things should go bit by bit, step by step. Sasa nikikwambia mara moja, pap, kwani mimi ni pepo?
Na wewe unataka kujua ndugu zako ni nani? Hiyo ndo swali nauliza.
Hai!
Yeye anataka kujua wao ndugu zake ni nani.
Wewe unauliza maswali balaga baba.
Sio ni
Wewe ndiyo ndugu ya huyu, umekataa ukubali. Haya, mimi nishasema. Oh. Wewe kama uko na twin wako kubali, ulishasema.
hapo.
Fanya hivi Mark.
Ni hapo mimi.
Wewe fanya hivi. Mi naomba tu aki jamani, please help Mark at least ajue venye kunaenda.
Hapana, mimi nitajifanyia mimi mwenyewe.
Juu.
I will do it on my own.
Okay.
Hata pia mimi nitajua tu.
Oh.
Eh, wewe uende ufanye yako.
Ah, hey, then you are rapping me.
Usijifanye ni kama wewe ndo unaweza jua vitu peke yako.
Me, I will do it on my own.
Then you are rapping me. I thought you don't have money ya kufanya DNA. You know, DNA is a lot of money. It's a bit expensive, man. So fanya hivi.
Kwani kutafuta kazi huku na nifanye ma 1 2 3 nipate niende nijipeleke.
Wacha nikwambie, hata kusugua mguu ya kuku ni kazi.
Si ndio? Si hata hizi niende nisugue.
Enda usugue mguu ya kuku, fanye DNA ujue huyu ni kabila yako, ni brother yako real. Mimi nimekujua.
Leta nywele zako.
Ah, nywele za gani?
Zake.
Mbona huyu mtu anaruka kwa vitu kaa hizo?
Okay, these people you are really easy, you are
Mbona yeye
Unajua sasa
rapping.
atakange toa nywele nipeleke, si lazima niende na yeye. Na bora tu kitu nimepeleka.
Ah ah. Achana na hizo.
mbona umerukia nywele?
Can you just take this man?
Na wewe mbona nywele yako utakangi iguswe?
Wewe fanya hivi.
Mimi nywele yangu haina shida, si ndio imeguzwa ama?
Wewe hata nikuulize, wacha tu nimuulize swali moja. Hata Samsoni kwenye Biblia, kwa nini hakukubali nywele zake ziguzwe?
Na si aliguswa juu yenyu wanawake washenzi.
Ah.
Wanawake kama nyinyi.
Sasa wacha nikwambie. Aliguza.